Tumeishia pale Sister anatafuta ushahidi baada ya kugundua binti yule hajaja kwa usalama katika jumba la kifalme. Sasa anatafuta ushahidi ili ampe mfalme. Baada ya siku chache, mfalme akatangaza mbele ya baraza lote la kifalme kuwa amepata mchumba, naye si mwingine bali ni yule binti mzuri aliyekuwa karibu naye siku za karibuni. Tangazo hilo lilipokelewa kwa mshangao mkubwa. Watu wa ufalme walishangaa sana kwa sababu hawakumjua binti huyo vizuri wala asili yake. Sister, aliyekuwa na mashaka naye tangu awali, alihisi moyo wake unazidi kuwa mzito. Aliona kama vile giza limeanza kuingia taratibu ndani ya jumba la kifalme. Alijua akimwambia mfalme bila ushahidi hatamwamini, kwa sababu tayari mfalme alishamkumbatia binti huyo kwa mapenzi makubwa. Siku ya tangazo, watu wakaanza kuandaa harusi ya kifahari. Jumba lote liliwekwa mapambo ya dhahabu na taa kubwa, muziki ukapigwa, na wananchi wakaambiwa siku ya harusi itakuwa ya sherehe kuu katika historia ya ufalme. Lakini usiku ule, Sister akaamua kumfuatilia binti huyo kwa siri. Aliona binti akitoka taratibu kwenye jumba la kifalme, akavaa shuka jeusi na kuelekea gizani. Sister akamfuata kimya kimya. Usiku ule binti alipofika ndani ya msitu wa giza, kulikuwa na kundi la wanawake waliovaa mavazi meusi, nyuso zao zikifunikwa. Katikati yao akajitokeza mchawi yule yule aliyewahi kumwona Sister siku za nyuma. Mchawi akamkabidhi binti kikombe kidogo cha kioo kilichojaa maji yenye rangi ya kijani kibichi, yaliyokuwa yakitoa moshi hafifu. Alimwangalia kwa macho makali kisha akamwambia kwa sauti ya kuamrisha, "Hii ni sumu ya kifalme. Baada ya harusi, mara tu utakapokuwa umeketi kando ya mfalme Elian kama malkia, mpe hii ndani ya chakula au kinywaji chake. Atafariki polepole na kiti cha enzi kitabaki mikononi mwetu. Ukishindwa, utajua mwisho wako." Binti akatikisa kichwa kwa hofu, mikono ikitetemeka, lakini alilazimika kupokea sumu hiyo. Sister, aliyekuwa akijificha nyuma ya miti, alishuhudia yote kwa macho yake. Moyo wake ukaanza kupiga kwa kasi. Hatimaye akapata ushahidi wa kweli kwamba binti huyo hakuwa mtu wa kawaida bali chombo cha giza kinachotaka kuangamiza ufalme. Aliporudi kimya kimya kuelekea jumba la kifalme, Sister alijua kwamba siku ya harusi ndiyo siku ya maamuzi, ama kuokoa mfalme Elian au kuruhusu binti yule alete maafa makubwa. Sister aliporudi usiku ule akiwa na ushahidi wa maneno aliyoyasikia msituni, moyo wake ulikuwa mzito. Alijua sasa ukweli, lakini changamoto kubwa ilikuwa moja: je, mfalme Elian atamwamini? Kwa muda mrefu mfalme amekuwa karibu sana na binti huyo. Mapenzi na imani aliyompa yalikuwa ya dhati. Ikiwa Sister angemwambia ukweli moja kwa moja, kulikuwa na uwezekano mkubwa akadhani ni wivu au chuki binafsi. Kwa hiyo, Sister akaanza kutafuta njia ya hekima, atafute mtu wa karibu na mfalme, kama vile mshauri wa kifalme au mtumishi mwaminifu, ambaye naye akishuhudia atamsaidia kumshawishi mfalme. Kumweka mtego binti huyo ili aonekane mwenyewe akijaribu kuingiza sumu ndani ya chakula cha mfalme, kumwendea mfalme kwa hekima badala ya kumshutumu moja kwa moja, atamwambia kwa mfano wa mafumbo au onyo la kiroho, ili mfalme awe makini kabla ya harusi. Sister akakaa chumbani mwake akiwaza sana, nikimwambia mfalme bila ushahidi wa macho atanikataa, lakini nikinyamaza nitamwachia afe mikononi mwa maovu haya. Hivi ni bora nifanye nini? Akiwa bado kwenye mawazo, alfajiri ilipokaribia, alipata wazo jipya. Atamkaribia mfalme Elian na kumsimulia ndoto ya onyo, ingawa si ndoto halisi, bali kama mfano wa maneno yaliyofichwa. Ndipo mfalme ataanza kushuku na kuchunguza mwenyewe. Asubuhi ilipofika, Sister akaingia katika jumba la kifalme. Aliomba ruhusa kuzungumza na mfalme Elian akiwa faragani. Walipokaa uso kwa uso, alimwangalia kwa heshima, kisha kwa sauti yenye hofu na hekima akamwambia, "Mfalme wangu, jana usiku niliona ndoto ya ajabu. Ndoto yenye onyo kubwa. Niliona wewe umeketi kwenye kiti cha kifalme ukiwa umemvika taji jipya, na pembeni yako kulikuwa na malkia mzuri. Lakini ghafla nikauona mkono wake unakuletea kikombe. Ulikipokea kwa upendo, lakini mara ulipokunywa, macho yako yakaanza kufifia na kiti chako kikazungukwa na giza nene. Nikaamka nikiwa na hofu kubwa moyoni mwangu." Mfalme akasita, macho yake yakionekana kuchanganyikiwa. Hakuwa na jibu la haraka. Kwa muda mfupi alinyamaza, kisha akamwambia, "Ndoto zako mara nyingi huwa na maana kubwa, Sister. Lakini unaweza kunihakikishia kuwa hii ni ndoto tu, na si chuki dhidi ya yule niliyechagua kuwa mke wangu?" Sister akainama kwa heshima na kujibu kwa busara, "Mfalme wangu, sitaki kukuamulia. Lakini hekima ya kifalme ni kusikiliza ishara na kuchunguza kwa makini kabla ya kutoa moyo wako.
Na kuomba ujiweke makini katika siku ya harusi, kwa sababu macho ya giza bado yanakutazama. Maneno hayo yaliingia moyoni mwa mfalme. Japokuwa bado hakumwamini kwa 100%, alianza kuwa na wasiwasi. Aliamua kuwa makini katika kila kitakachotokea siku ya harusi, lakini Sister hakukomea hapo. Aliona haitoshi kumwambia mfalme pekee. Akapanga kumtegea binti yule mtego mbele ya macho ya wote ili ukweli ujidhihirishe. Baada ya mazungumzo na mfalme, Sister alikaa usiku kucha akitafakari mtego wa kumfichua binti yule. Alijua binti hatathubutu kutumia sumu mpaka ndani ya sherehe ya harusi, pale ambapo kila kitu kitakuwa kimepambwa na kila mtu amefurahishwa. Siku ya harusi ikakaribia. Jumba la kifalme lilipambwa kwa taa na maua ya kifahari, vyombo vya dhahabu viliwekwa meza kuu, na wananchi walikusanyika kusherehekea. Binti akavaa vazi la kifalme jeupe lenye kung'aa, akionekana malaika mbele ya macho ya wengi. Lakini Sister aliona kivuli cha giza nyuma ya uzuri huo. Mtego wa Sister ulikuwa rahisi lakini wa hekima. Aliwaomba wapishi wa jikoni kuandaa kikombe cha mfano sawa kabisa na kile cha mfalme, lakini cha kwake kitawekwa alama ndogo isiyoonekana ambayo ni yeye pekee anajua. Halafu akawaambia waitumie katika sherehe, huku kikombe cha kweli cha mfalme kikiwa kimehifadhiwa kwa siri. Siku ya harusi ikafika. Jumba la kifalme likang'aa kwa mapambo, maua yaliyopambwa kila kona, na muziki wa ala za kifalme ulisikika kote. Wananchi walifurika kushuhudia sherehe kubwa isiyowahi kutokea katika historia ya ufalme. Mfalme Elian, akiwa amevaa mavazi ya kifahari yenye kung'aa, alisimama mbele ya baraza lote. Kila mmoja alimshangilia. Na hatimaye binti yule akaletwa mbele ya mfalme, akiwa amevalia vazi jeupe la kifalme, sura yake ikiwavuta wote waliomtazama. Sherehe ikaendelea kwa furaha kubwa. Chakula kilitolewa, vinywaji vikamiminwa, na ngoma za kifalme zikapigwa. Wananchi walifurahia kwa nyimbo na nderemo. Mfalme akakubali rasmi kumuoa binti yule na kumvisha taji la kifalme, akimtangaza kuwa malkia mpya wa ufalme. Sister, aliyekaa miongoni mwa wageni, alitazama kila kitu kwa macho ya hofu na moyo mzito. Alijua nyuma ya furaha hiyo kulikuwa na hatari kubwa. Lakini kwa kuwa hakuwa na ushahidi wa moja kwa moja mbele ya watu wote, aliamua kuwa kimya kwanza, akingoja wakati wa binti yule kutekeleza mpango wake. Wakati muziki na sherehe ziliendelea, malkia mpya alipokea kikombe cha dhahabu, akielekea kwa mfalme Elian kwa tabasamu lenye upendo wa bandia. Ndipo ukimya ukatanda, kila mtu akitazama ishara ya unywaji wa baraka ambao ulikuwa sehemu ya mila ya kifalme. Je, unadhani mfalme atakunywa kinywaji kile au la? Je, unadhani mfalme amesikikiza maneno ya Sister au ataufuata moyo wake? Basi usiache kusubscribe ili uwe ukwanza kupata stori zangu. Asante.